Let's talk together.
Watu watatu wamepoteza maisha baada ya kuzama kwenye bomba la maji taka katika eneo la Satellite kando ya barabara ya Kaveria Lenana walipokuwa wakijaribu kulirekebisha. Inaaminika kwamba walikosa hewa walipokuwa ndani ya bomba hilo. Mashahidi wanasema mtu wa kwanza aliingia kwenye mfereji ulioziba ili kufungua, alinaswa ndani yake. Mwenda zake alipoingia kumwokoa naye alinaswa, huku pia jitihada za mtu wa tatu kuokoa zikiishia vilevile bila mafanikio. Tukio hilo limewasababishia ama limewakasirisha wakazi wa Satellite wakisema mabomba ya maji taka katika eneo hilo huziba mara kwa mara na kuhatarisha maisha ya wakazi wa eneo hilo. Wanaitaka serikali ya kaunti pamoja na mamlaka husika kuharakisha ukarabati wa mifereji hiyo na kufunika pia vizuri mashimo ya maji taka katika maeneo hayo.
Block ndio sasa walikuwa na furuta ndio sewage iende. Kumbe hiyo vile aliingia ndani, Gideon akakwama. Kukwama, mwingine anakuja kumfuruta, ndio hiyo akaenda. Tena mwingine watatu ndio huyo akaenda. Hakuna mtu alikumba kufunga kamba, alikuwa anaingia tu hivyo na wanaenda hivyo.
Ni watu watatu wamepoteza maisha na kulingana na hii barabara ya sewage, na sio ati imeanza saa hii kublock. Wakati tu walikuwa wanaanza kutengeneza hii barabara, hizi mashimo zilikuwa zinasumbua, ndio sababu tulikuwa tunatetea kwa wao watengeneze hizi mashimo waweke kando, lakini hawakutusikiza.
Shida ni hata hivyo naona manholes zina hizi chumba zinaibiwa sana, hata zinaachwa open. Na angalia ile risk kwa hapa, sewage katikati ya barabara, the center of the road, inaweza cause death ya watu wangapi?
Naam, huko Kilifi, mahakama ya Kilifi imekataa ombi la raia wawili wa Italia Daniele Lococo na Massimo Navite la kurejeshiwa stakabadhi zao za usafiri wanapokabiliwa na kesi ya udanganyifu.